Na barabara kabisa, ndugu mtazamaji wa BUHONGWA TV, mimi naitwa David King na nyuma ya kamera ipo Spain Muhammad. Leo Mheshimiwa Diwani wa kata ya Mkolani Dionis James Swalala afanya ziara kushtukiza katika zahanati ya Mkolani. Pengine ana jambo nzuri na akina mama, pengine ana jambo nzuri kwa Tanzania, kwa wana Mkolani. Hebu tumsikilize kile ambacho alichonacho kwa akina mama hawa ambao wanateseka na watoto wanateseka katika hali ya jua, katika hali ya mvua. Pengine leo Mheshimiwa Diwani ana jambo nzuri kwa akina mama kama kiongozi wa wananchi na chukua zamana hii kutumikia wanamkolani, pengine ana jambo nzuri kwao. Hebu tumsikilize.
Poleni sana. Tangu mimi nimeapa tarehe 1 mwezi wa 12 2020 nimekuta hii hali, mkihudumiwa nje, mkipata huduma kwa shida, jua lenu mvua yenu, lakini nimeendelea kupaza sauti kule mlikonituma ndani ya halmashauri na ndani ya nchi yetu, serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nichukue nafasi hii kumshukuru sana mama yetu Samia Suluhu Hassan, ameweza kunisikia kilio hichi. Ndugu zangu, nilipaza sauti. Mimi nilipofika nimekuta kuna jengo hilo na majengo mengine. Kila mimi nikiugua, kila akiugua mmoja mmoja anaulizwa umepima? Kumbe nikagundua ili utibiwe ni lazima upate vipimo. Na sasa mko hapa kwa ajili ya vipimo, si ndio? Kwa hiyo nikadai jengo la maabara. Muda mwingi mlikuwa mkifika hapa mnaambiwa nendo kapime. Najaribu kuangalia, umekuja kwa bodaboda unarudi tena kwa bodaboda, si ndio? Ni gharama ambayo kwa kweli nyingine haina sababu. Ndio maana sasa tukaomba, serikali ikatupatia, serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan wakatupatia zaidi ya milioni 50, ndio jengo hili hapa. Hili hapo tayari tumeshapata maabara. Kwa hiyo sasa nafikiri iko kwa asilimia 60 na kitu au 70. Kwa hiyo mwaka huu tutaimalizia. Kwa hiyo nikawa nimepeleka tena hoja ya msingi kwamba mama zangu, baba zangu wanapohudhuria kliniki na watoto wao kupima mimba na vitu vingine, jua lao, mvua yao, vumbi lao. Sasa nimefika mahali nikasema sasa haiwezekani, angalau basi mnione. Kweba anajua tulifikiri hata hapa tuweke banda, si ndio? Unajua. Ila nishukuru sana serikali yetu ya Mama Samia kupitia watumishi wataalamu wamekubali, na sasa ninavyoongea hivi sasa nimeanzia kwanza kule kwa daktari ili anithibitishie zaidi ya milioni 120 tumeshapata. Tunaenda kufanya nini? Tunaenda kujenga jengo la mama na mwana ambalo baada ya muda, naamini mwaka kesho muda kama huu hamtakaa tena hapa. Tutakaa kwenye jengo letu, mnakuja mnastarehe vizuri, mnahudumiwa vizuri, Kweba atatoa material yake vizuri ili mambo yaende vizuri. Sawa ndugu zangu. Kwa hiyo ni washukuruni sana kwamba mnatimiza adhima yetu kama serikali tunavyofikiria kwamba watoto watendewe, lakini mnatimiza malengo ya nchi kukamilisha kwamba tujue idadi ya watu, lakini watoto hawa ni taifa la kesho, ni lazima tuwahudumie vizuri, si ndio? Vipi binti yangu? Ujambo za siku? Haya, asante sana. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kuvumilia kwa muda mfupi sana, baada ya hapo neema inakuja. Kwa hiyo nilitaka kujiridhisha kwa sababu niliambiwa tumekuwekea swala, tumekuwekea milioni 120. Nikasema mwenye akaunti ni daktari, ngoja niulize, naye amenithibitishia kwamba tayari zimeshawekwa kwenu. Kwa hiyo niombe sasa mtupe nafasi kidogo, maana mnaweza tukawa tukakutana, huyu ndio diwani. Sasa diwani kila leo tunapimwa tu kwenye jua na nini. Sasa hiyo sio hela yangu, ni hela yenu. Serikali imewaletea wananchi ndani ya kata ya Mkolani. Mama Samia amewasikia kupitia watumishi wake, mkurugenzi ametuletea. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kumshukuru, lakini pia tuombe sasa. Mimi kazi ambayo naenda kufanya nilikuwa kazi ya kwanza kuomba hela, kazi ya pili kwenda kusimamia jengo liwepo, maana kupata hela ni kitu kingine, jengo kuwepo ni kitu kingine. Unaweza ukapata hela watu wakaishia kugawana, biashara ikaisha, si ndio? Na waahidi kwamba nitasimamia kama ninavyoweza kusimamia majengo mengine, kama nilivyosimamia jengo la maabara, kama nilivyosimamia shule na majengo mengine, hata lile nitasimamia ili jengo liwepo zuri la kisasa, akina mama mkae vizuri, mstarehe. Baada ya kusema hayo, sitaki kuwachosha. Mhudumu, asante sana. Lakini pia wananchi wenzangu, mama zangu, asanteni sana kwa kunisikiliza, kwa kutenga muda wenu mfupi kunisikiliza. Nimeona sasa tuje tupeane hizi habari. Asanteni sana.